Na ndugu mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya. Leo nataka nikuelekeze namna ya kutibu mba kichwani, kama kuna vidonda kichwani, lakini pia kama una upele na una mapunye na vitu vingine vya namna hiyo, hata kwa mtoto mdogo. Nataka nikuelekeze mchanganyiko ambao ni nzuri kwa kuondoa changamoto hizo, na nafikiri itakusaidia sana. Namna ya kuondoa fungus hata kichwani na vitu vingine vya namna hiyo. Unaweza ukaapply ukafanya wewe mwenyewe nyumbani na hatimaye ukakaa vizuri kabisa. Kwanza kabisa inatakiwa uwe na mafuta ya nazi kama vijiko vikubwa viwili, mafuta ya nazi pure tunaita virgin coconut oil, unaweka kwenye sahani. Lakini pia inatakiwa uwe na punje angalau 2 hadi 3 vitunguu saumu, unavikatakata vidogo vidogo, unaziponda, unazisigina vizuri, unapata kama uji uji, then unakuja unachanganya na mafuta ya nazi. Ukishachanganya na mafuta ya nazi, basi unashauriwa ama unatakiwa upake, ukishanyoa kipara kama ikiwezekana, basi unapaka asubuhi ama jioni au muda wote ukiwa na nafasi, unapaka vizuri, lakini acha ikae nusu saa sasa na dakika 30. Baada ya hapo sasa nitakuwa uoshe ama unawe kwa kutumia maji ya uvuguvugu. I say hii inaenda kuua fungus na bakteria wengi sana na itakusaidia sana. Kwa hivyo utafanya tiba hii kwa wiki mara 3 kwa sababu kidogo ni kali. Na tiba namba 2, inatakiwa utafute aloe vera gel, yani ile nyama ya ndani. Kwa hiyo unapasua aloe vera, unachukua ile nyama yake ya ndani, ndio tunaita aloe vera gel. Unaweka kwenye bakuli, alafu unachukua juice ya tangawizi ambayo ni mbichi, usichukue kavu ama unga, chukua mbichi. Unachukua ile nyama yake kidogo ulioisaga kama uji uji, unachanganya pamoja na aloe vera gel, then una mix vizuri, unachanganya vizuri. Baada ya hapo sasa nitakuwa upake kichwani ya vizuri kabisa, na unaweza kutumia tiba hii asubuhi na jioni, ndani ya siku 21 ama ndani ya siku 15. Kwa hivyo ukishapaka unaacha inakaa dakika 20, alafu unanawa kwa kutumia maji ya uvuguvugu, itakusaidia sana. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Tiba nyingine inatakiwa uchukue apple cider vinegar. Apple cider vinegar unachukua maji ya nusu glasi alafu unachukua maji ya kawaida pia nusu glasi, then unachanganya maji ya uvuguvugu, unachanganya pamoja. Baada ya kuchanganya unakuwa unanawia ama unaoshea kichwa ama sehemu ambapo kuna shida angalau asubuhi na jioni mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Baada ya hapo utanawa kwa kupitia maji ya uvuguvugu. Lakini wakati unatumia tiba hii kuna vitu ambavyo nitakuwa uviepuke. Mfano, matumizi ya mafuta mazito. Haya mafuta mazito ambayo tunatumia kupaka hayafai wakati huo. Lakini pia usitumie shampoo ambazo zina sulfate, achana nazo. Kula vyakula vyenye zinki au vya zinki kwa kiasi kikubwa ni nzuri, kama mbegu za maboga, korosho. Jaribu kuvitumia mara kwa mara, itakusaidia zaidi. Epukana na maziwa fresh wakati ama ukiwa na tatizo hilo. Hata kama una chunusi za kawaida, mara nyingi tumekuwa tukishauri watu kama una chunusi usitumie maziwa fresh kwa sababu ni acidity food. Kwa hivyo ita promote, inakuza sana wale bakteria wanazidi kukushambulia na chunusi si rahisi kupona, lakini maziwa mgando unaweza kutumia. Lakini pia inatakiwa unywe maji ya kutosha, ni nzuri zaidi, itakusaidia mno, na upate vyakula vya vitamin B complex, yani vitamin B1 thiamine, vitamin B2 riboflavin, vitamin 3, unaona kuna hizo folic acid, vitamin B9, vitamin B ya 9, na pia nitakuwa upate omega ya 3 kwa kupitia samaki wabichi, aidha mafuta ya samaki ama ambazo zimetengenezwa kwenye mfumo wa supplement, itakusaidia sana.